Bichau, mbona unaonekana umepoa sana? Shida ni nini? Unajua tangia juzi pale kwenye kikao nilikuona haupo sawa kabisa. Tangu pale kwenye kile kikao chetu cha wachawi na kila mmoja alipewa booster, lakini we hali yako naiona sio nzuri. Shida ni nini shoga yangu? Yaani umepoa, umepoa mpaka unatia huruma afu unatia hofu. Tatizo lako ni nini? Hebu niambie. Ni kweli kabisa rafiki yangu Suzi, kiukweli najisikia vibaya sana. Tangia kile kikao, yani najiona hali yangu sio nzuri hata kidogo. Najisikia hovyo hovyo hovyo. Naona kabisa Israeli mtoa roho yuko karibu kabisa na mimi. Niombeeni mwenzenu, sijui kama nitapona. Ila hapana, siwezi kupona. Najisikia vibaya sana. Yaani nasikia kabisa harufu ya Israeli mtoa roho. Hapa lazima nitakufa tu. Na uhakika nitakufa. Sina hata cha kufanya kwa kweli. Nimetumia midawa lakini bado najisikia vibaya mno. Pole sana shoga yangu, lakini mbona unakata tamaa mapema? Ina maana pressure tu ndio imekuzidi kiasi hicho au kuna jambo lingine? Kutakuwa kuna jambo lingine, lakini hupaswi kukata tamaa. Jitahidi kutumia dawa utapona. Usiseme eti utakufa. Tumia dawa utakuwa sawa Bichau. Kuwa sawa ni uongo kabisa kwa sababu ninavyojisikia. Sio kujisikia tu, nimeshakuambia harufu ya Israeli mtu wa roho naisikia. Naisikia kabisa inanukia. Kwa hiyo mimi hapa ni wa kwenda tu. Lazima niende. Ila sasa kuna jambo moja nataka unisaidie. Jambo gani hilo? Hebu niambie. Maana hapa nataka nitoke niende kwa mkuu, nikafanye shughuli zangu za kichawi zingine. Kuna majukumu kadhaa nimepewa na mkuu napaswa kuyatimiza mapema kabla hatujakosana. Si unamjua mkuu wetu alivyo mtata. Kwa lazima niende kule haraka nikafanya hayo majukumu. Niambie hicho kitu ni kitu gani, kama naweza kukusaidia nikusaidie, kama siwezi nikuambie. Ni kitu gani hicho Bichau? Ehe, afadhali kama unaelekea huko huko kwa mkuu, nataka umwambie kitu kimoja. Kiukweli mwambie hali yangu ni mbaya sana, na nataka nije pale nimkabidhi mikoba yake kama itawezekana. Nataka nikabidhi mikoba kwa sababu naona kabisa hali yangu ni mbaya na naweza kuondoka muda wowote. Kwa hiyo utakapofika kule mwambie kwamba mimi nataka kurudisha mikoba. Atakuelewa kweli? Si unajua lakini alivyo mtata, ila nitajaribu kumwambia, nitamweleza hali halisi. Atakachonijibu nitakuja kukuambia. Basi sawa rafiki yangu, wewe fanya hivyo. Mkuu, nimepewa taarifa kuwa unaniita, ndio maana nimekuja haraka iwezekanavyo. Japo hali yangu sio nzuri, lakini nimejitahidi kufika kwa wakati. Ni kweli nimekuita hapa baada ya kusikia taarifa za ajabu ambazo sijazielewa. Hivi ulimwagiza nini Mama Suzi? Maana ni kama sijamuelewa kabisa. Hebu nisikie tena kutoka kwako. Ulimwagiza nini vile? Mkuu, kama alivyokuelekeza Mama Suzi, ni kwamba nataka kurejesha mikoba mlionipatia. Hali yangu ni mbaya sana, najisikia vibaya na ninaweza kufa muda wowote. Ndio maana nikasema nikabidhi hiyo mikoba kabla sijaondoka. Ndio hicho tu mkuu wangu, hakuna kingine. Hivi akili zako zinakutosha kweli? Yaani unataka kuirudisha mikoba kirahisi tu namna hiyo, unadhani inawezekana? Mambo ya kijinga kama hayo hayawezi yakafanyika mbele yangu. Huwezi kurudisha mikoba hiyo kilaini namna hiyo. Yaani hujatoa fidia yoyote, unataka kurudisha mikoba kwa namna gani? Hiyo haipo na usahau kabisa. Otherwise inabidi mikoba hiyo umrithishe mjukuu wako kabla hujakata moto. Sijui unanielewa? Hapana, haiwezekani kabisa. Yaani nimrithishe mjukuu wangu tena? Yaani sitaki kabisa mkoba huu uendelee katika koo yangu. Ndio maana nimesema nataka kukabidhi mikoba yenu kwa sababu hakuna nilichonufaika katika haya mambo ya kichawi. Zaidi sana ni kujitafutia midhambi tu. Hapa penyewe nikifa sijui naelekea wapi. Kiukweli hapana, haiwezekani. Siwezi kumpa mimi mjukuu wangu, siwezi. Na sitaki kabisa mkoba huu uendelee katika koo yangu. Sitaki mkuu, utanisamehe kwa hilo. Hivi Bichau, unapata wapi ujasiri wa kunijibu? Unapata wapi ujasiri wa kukataa ninachokuagiza mimi? Yaani kama wewe utajifanya mjanja, nitafanya kitu kibaya ambacho hata kama utakuwa umekufa huko kuzimu utashangaa. Mimi nilichokuambia, tafuta mjukuu mmoja mrithishe hiyo mikoba. Tofauti na hapo utakuwa unatafuta mengine. Otherwise hicho kizazi chako chote nitakimaliza. Inabidi ufanye ninavyokuelekeza. Kumaliza kizazi tena? Mkuu jamani, nakuomba, sitaki kabisa mkoba huu uendelee katika Katika familia yangu, ndio maana nikasema narejesha, lakini sasa kama unataka kumaliza tena familia yote, sasa nitampa nani mkoba huo jamani? Na watu wote ni wa dini. Pale wajukuu zangu wote ni watu wa dini, nitampa nani? Mbona unaniweka katika majaribu mkuu? Nitamkabidhi nani ambaye atakubali kupokea? Tafadhali nihurumie katika hilo. Hakuna mjukuu atakayekubali kitu kama hicho. Wote ni watu wa kusali. Tafadhali mkuu, nielewe. Hakuna cha tafadhali hapa, nisikilize. Kuna yule mtoto wako wa mwisho. Ehe, yule yule ana mtoto wake mmoja. Yule mtoto wake wa kiume wa mwisho, mvuta bangi yule. Yule yule ndo nataka hiyo mikoba umkabidhi. Hawezi akakukatalia. Wewe unasema watoto wote ni watu wa Mungu. Huyo mimi ndo namfahamu vizuri. Huyo ndo utakayempatia hiyo mikoba. Na hakikisha anaipokea. Basi sawa mkuu, nitajitahidi kumshawishi ili aweze kuipokea. Hivi we bwabwa, eh? Yaani ukamshawishi ili aweze kuipokea? Yaani nimekuambia nenda katekeleze, yaani lazima aipokee. Lazima aipokee. Ukienda kinyume na maagizo yangu, familia yote itakuwa ni mboga yangu, nishakwambia tena. Basi sawa mkuu, nitafanya hivyo. Tena uharakishe, acha mambo ya kutiatia huruma kwa sababu hayata kusaidia kwa wakati huu. Fanya haraka kamrithishe huyo mtoto hiyo mikoba ibaki sehemu salama, ili uache kizazi chako na familia yako sehemu salama.